الله ربنا هو الإله، له من الأسماء ما اصطفاه، الواحد الحي كذا المليك، والملك المالك لا شريك. الله ربنا هو.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid: a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Wamtazu al-yawma ayyuhal mujrimun. Alam ahad ilaykum ya bani Adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wa an i'buduni hadha siratun mustaqim. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran afalam takunu ta'qilun. Hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun. Islawha al-yawma bima kuntum takfurun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuzungumza kwa muda mrefu kuhusu kauli ya Mwenyezi Mungu, salamun qawlan min rabbir rahim, kwamba peponi waumini wataambiwa salama, kauli kutoka kwa Mola wao, Mola mlezi mwenye kurehemu. Tulijifunza katika darsa yetu ya jana Mwenyezi Mungu aliposema wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun, aya ya 59 ya surati Yasin. Tukasema maana aya hii wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun, najitengeni, yani wajipambanue, jitengeni leo enyi waovu, kwa maana ya kwamba waovu hawatakiwi wasogee karibu na wale waumini kupata neema katika neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia. Tukaona baadhi waliosema kwamba makusudiwa ni hapa duniani, lakini neno al-yauma na aya zinazofuata baada yake zinaashiria kwamba ni siku ya Kiyama, hasa al-yauma kwamba ni siku maalum. Kwa hivyo siku ya Kiyama kutatengwa sasa na hakuna kukaribiana, japo kuna kauli nyingi na uthibitisho mwingi kwamba kutakuwa kuna kuhutubiana, kuzungumza baina ya ashabul jannati wa ashabu annar. Ili mradi ni kwamba haya tuliyaona katika darsa ya jana, na katika aya ya 60 Mungu akasema alam ahad ilaikum ya bani Adam, je, sijaagana nanyi enyi binadamu, alla ta'budu shaytana, kwamba msimwabudu shaytani. Na tukasema maana usimwabudu shaytan, yani tusimtii, innahu lakum aduwwun mubin, na kwamba shaytani kwenu ni adui wa wazi. Haya tulijifunza jana, lakini nukta muhimu sana ambayo tulikomea jana katika mazungumzo yetu ni hili neno alla ta'budu ash-shaytana, kwamba msimwabudu shaytani. Tukasema makusudiwa sio kwamba kuswali kwa ajili ya sheitani, kutoa zaka kwa ajili ya sheitani, kuhiji kwa ajili ya sheitani, sio zile ibada tunazozifanya kumwabudu Mungu, kwamba sheitani kuabudiwa ni kupitia ibada hizo, bali makusudiwa ya ibada katika aya kadhaa za Qur'ani ikiwemo hii yana maana ya taa, yani msimtii sheitani. Kumtii sheitani ni kumsikiliza.
Kiswahili kumsikiliza maana yake kumkubalia na kumfuata yale ambayo anayataka. Na ya sheitani ni yale yasiyokuwa ya Mungu ambayo ni mengi ya ajabu. Inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u as-subula, kwamba hii njia ya Mwenyezi Mungu ni haki, lakini sheitani ana mbinu na njia nyingi, msimfuate. Kabla hatujaingia katika baadhi ya ambayo tuliwaahidi leo hii, tuitizame vizuri hii maana ya ibada ambayo ni inatokana na maana ya kutii. Tukimtizama al-Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, anasema man ataa rajulan fi ma'siyati llah au fi ma'siyatin faqad abadahu, yoyote yule atakayemtii mtu binadamu mwenzake katika jambo la maasiya, basi amemwabudu. Yani atakapokuamrisha mtu, atakapokutaka mtu ufanye jambo ambalo ni la maasiya na wewe ukamtii ukamfuata, inafaa kuitwa kwamba umemwabudu. Kwa hivyo ibada katika taa, ibada ipo, na ibada ina mafungamano makubwa sana na taa. Kisha Imam Baqir alayhi salamu akasema hivi, man asgha ila natiqin faqad abada, atakemsikiliza msemaji yale aliyoyasema anayoyataka yawe, faqad abadahu, atakuwa amemwabudu. Ndio utaangalia sasa sisi tunawasikiliza kina nani leo duniani, tunawafuata kina nani wanaposema, bendera ikivuma upande gani na sisi ya kwetu inaelekea, upepo ukivuma bendera yetu inaelekea upande gani. Kwa hivyo utagundua kwamba taa kwa mtu katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu ni ibada, ni kumwabudu mtu yule. Akiwa ni binadamu ndio wale minal jinnati wan nasi, atakuwa sasa huyu ni sheitani katika watu. Lakini hatuzungumzii, mara nyingi tunasema hatuzungumzii kile wanachokiita third person. Yaani wewe mwenyewe unapomwamrisha mtu maasia, kwa wakati ule wewe ni sheitani, umevaa vazi la sheitani. Kwa sababu na sisi pia tumewahi kufanya hayo. Ukasema jambo la sofa, ukafuatwa katika lile, ukaagiza mtu afanye jambo ambalo si sawa sawa na matakwa ya Mwenyezi Mungu, au umemchukia mtu ukatafuta mbinu za kushawishi mtu mwingine amuone ni mbaya. Ni amali za kishaitani zote hizi. Kwa hivyo hadithi ya Imam Baqir inasema man asgha ila natiqin faqad abada, yoyote atakayemsikiliza msemaji aliyetamka maneno, kumsikiliza maana yake ni kumfuata yale aliyosema, anazingatiwa kwamba amemwabudu. Fa in kana natiqu, ikiwa yule aliyetamka maneno yuaddi anillah, analifanya lile kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, ni katika maagizo ya Mungu, ni katika mambo yenye maadili, sio mambo machafu, ni mambo ya ambayo hayajakatazwa na Mungu. Anasema Imam, faqad abada Allah, kweli mimi ndio nilokuambia, lakini ukiyatekeleza utakuwa umemwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na ndivyo mtume na mitume walivyokuja, wametuagiza na kutuambia mambo, tukiyafuata hatui tumewaabudu wao, tunakuwa tumemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anasema wa in kana an-natiqu yuaddi ani shaitani faqad abada ash-shaytan, lakini yule msemaji ikiwa anasema mambo ya kishaitani si ya kimungu, ukimfuata utakuwa umemwabudu shaitani. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa hadithi zinazotupambanulia maana ya ibada katika baadhi ya aya za Qur'an. Sasa turejee katika aya yetu ambayo sio katika surati Yasin iliyokuwa ikituongoza hii maana. Banu Israil tumesema walikuwa wanyonge katika mji. Makipti ndio watu wa Firauni, Makoptik. Na hawa walikuwa Mayahudi, Bani Israil, Musa na watu wake walikuwa ni watu wanyonge ambao kila mmoja anatamani lau angefanana na hawa Makipti, kwa sababu ndio watu wa utawala na mfalme, si wanyonge. Na hata wakitizama kama vile wahamiaji tu hawa wamekuja tu hawa, eh? Na ndio hayo tukayasema katika miji yetu. Kuna watu ambao ni kabila fulani tunaliabudu sana. Kiswahili inafaa kusema hivyo, tunaliabudu sana. Kuna tabaka fulani katika jamii wale ukiwa pale tunawaabudu sana, eh?
Kwa maana kwamba tunawaona wao ndio namba moja, sisi ni daraja la chini. Sasa hawa walipoambiwa kwamba huyu Musa na Harun wanatangaza kuhusu Mungu, kauli yao ilikuwa hili: anu'minu libasharini mithlina, je, tuamini hawa watu wawili mfano wetu Musa na Harun, wa qaumuhuma lana abidun, ili hali watu wake hawa watu hawa ambao ni Bani Israili wao wanatuabudu sisi. Hapa haikuwa ibada kwa Firaun tu, ilikuwa kwamba hawa Bani Israili wanawaabudu Makipti, wanawatii, wanawasikiliza, wanawaona wao ndio watu wenye maana zaidi kuliko wao. Ndio tukatolea baadhi ya mifano, lakini baadaye tukasema kuna haja ya sasa kuzungumza katika jamii zetu na asli ya Mswahili na nafasi yake katika ukanda wetu huu wote. Hatusemi kwamba watu walikuwa wakimwabudu Mswahili, na ikibidi kusema hivyo basi kama alikuwa na utamaduni wenye Uislamu basi hakuwa akiabudiwa yeye, hakuwa akitiiwa yeye. Na tumesema haya kwa sababu Mswahili wa jana wa asli sio sawa sawa na Mswahili wa leo. Huu ni ukweli kwamba Mswahili wa jana alikuwa karibu zaidi na maadili ya Kiislamu kuliko Mswahili wa leo. Kwa hivyo tunajifaharisha na Uswahili, na tutakuja kwamba Mswahili ni nani japo kwa kudokeza. Lakini ukweli ni kwamba badala ya kulaumu na kuona kwamba ni mtu mnyonge, pigania ile heshima yako uirejeshe. Kihistoria, Waswahili ni watu ambao wameishi katika eneo kubwa sana kijiografia, historically, kuanzia maeneo ya Barawa, Somalia kule, Kismayu, utaona ni pwani, Barawa, unashuka mpaka Pate, Siu, Lamu, unaenda mpaka ufike Digo area. Wadigo upande wa Kenya ambao ni wengi zaidi kuliko Wadigo upande wa Tanzania. Lakini kuna Digo area mpakani yote hiyo. Utakwenda mpaka Bagamoyo. Uendelee uende mpaka kwanza utakwenda kuna Pangani, yote hiyo ni Tanga hiyo. Uende mpaka Bagamoyo, uendelee hiyo Dar es Salaam yetu, uende mpaka huko kusini. Lakini sio tu Tanzania, mpaka ufike Sofala ambayo ni Msumbiji. Huu ukanda huu ambao uko karibu na bahari ya Hindi ndio eneo hasa la asli la watu Waswahili walipokuwa wakiishi. Sasa Waswahili kiasli ni watu ambao ni wastaarabu sana sana, na ni watu wana utu wa hali ya juu kiasi kwamba wengine wakitamani kufanana nao. Anakusudia wengine kwa maana ya wengine kutoka katika maeneo haya haya, lakini ya interior, ya ndani. Wakati wameamka wao, huku ndani ilikuwa bado maisha ni ya nyuma sana, ya nyuma sana. Yaani huwezi kuzungumzia jamii ya Wapare, jamii ya Wanyaturu, jamii sijui ya Warangi, jamii ya wakina nani huku ukawalinganisha na wao kwa kipindi hiko. Ni watu walikuwa wastaarabu wa hali ya juu. Na neno wastaarabu nataka mlipigie mstari kwa sababu tumeshazungumza sana kuhusu civilization, uone tunalenga katika nini hapa. Kwa hiyo huo ni ukweli. Kwa hiyo walikuwa ni waungwana. Na dhana ya ungwana, yani mtu ambaye ule ubinadamu ni mkubwa zaidi kuliko ule uhayawani. Yani uhayawani wake ni kidogo. Kwa sababu binadamu aliyekamilika ni yule ambaye anakimbia uhayawani. Kwa hivyo ubinadamu wake ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko uhayawani, nafasi ya uhayawani katika huyu. Kwa hivyo ni mstaarabu, mtu ambaye alikuwa na sitara. Ile sitara, kuanzia sitara ya mwili, mavazi, ni moja katika heshima ya Mswahili. Sitara. Hata tukizungumza na tunasema kwamba Mswahili wa asli ni yule aliyoathirika sana na utamaduni wa Kiislamu. Sasa utamaduni wa Kiislamu sio lazima uwe katika mambo sheria ya halali, haramu, makuruhu, hapana. Kuna utamaduni mwingine ambao hauingizi vitu katika hukumu za kisheria. Ndio tunazungumza kwamba adhana atafunika kichwa chake, Lakini hakuna hukumu hiyo, sio?
Hakuna hukumu huo kisheria kwamba adhana lazima mwanamke afunike kichwa. Maneno anayoyasema hata katika viapo vyake, masahafu ya Mtume, sijui Hamadi, sijui nini. Masahafu ya Mtume si kiapo, lakini ni utamaduni, yani ni utamaduni wake. Sasa kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa na sitara sana, mavazi, sitara. Lakini sitara yake hata nyumbani, yani nyumba pia sio mavazi tu, nyumba ina sitara ya hali ya juu, kiasi kwamba anaweza kuwa baba amezozana na mama ikafikia mahala pa kutengana na pengine kuachana, lakini wakaishi nyumba moja, kila mmoja na chumba chake mpaka wakafa. Na kwa sababu ya heshima ya utamaduni uliotawaliwa na kidini, lazima yule mzee atakuwa amemweleza mmoja au wawili katika rafiki zake wa karibu. Kwa hiyo hata akiondoka, masala ya kisheria yanafahamika, lakini wote wanaozunguka nyumba hawajui kinachojiri, hata akiingia mgeni. Kwa hiyo hii sitara, yani ni anaogopa sana izara na fedheha. Mswahili kiasli anaogopa sana izara na fedheha. Tizama leo Mswahili wa leo sasa. Ukimtizama utaona kwamba izara, fedheha kwake ni kitu cha kawaida sana, wala hajali hilo. Kwa hivyo ni mtu ambaye anajali sana vitu hivi. Halafu msiri, na hili linabeba neno usiri, ni msiri wa kupindukia. Mmoja katika rafiki zangu alikuwa ananiambia hivi, mimi nilipooa nilikuwa hali yangu ni duni, na binti nilomuoa binti mdogo. Wakati huo mara nyingine sina chochote cha kuendesha mambo ya nyumba. Kwa hiyo yule mama mkwe wangu alikuwa ananipatia pesa bila binti yake kujua, na hataki binti yake ajue. Yaani leo sisi wewe ukitaka kusaidia nyumba ya mkweo, yani utahakikisha unayempa nani? Ima umpe wazi au umpe binti yako, ambapo ukimpa binti yako kwa hakika unaharibu nyumba. Sasa kikubwa anachokifanya ni kwamba anampa kwa siri mkwe wake ili amtunze mwanae. Na watu wa pwani utaona kwamba wewe mama yako anakwenda sana katika nyumba ulokwenda kuoa wewe. Anakwenda kule, kwa lugha sasa hivi tutasema anajipendekeza sana, lakini kwa hakika anakwenda sana. Lakini anapokwenda kule anatengeneza mahusiano, kwa sababu katika sifa ya Waswahili kuchangamana ni sifa kubwa sana. Yaani ni aibu kubwa pakafiwa usishiriki, hata pakawepo na sherehe usishiriki, ni aibu kubwa sana. Kwa hivyo sifa ya kuchangamana ni kubwa sana kwa Mswahili, na hii sifa utaigundua kwamba imejengwa na misingi ya kidini, na ndio pale panapokuja hadhara, civilization, maisha ya pamoja. Kwa sababu hawa wanakusanywa na nini? Wanakusanywa na sala za mara kwa mara. Wanaswali subhi, wanaswali dhuhur, wanaswali alasiri, wanakutana mara kwa mara. Ndio utakuta miji imepangika. Nisema Mswahili ni kwamba ni mtu wa kwanza alianza kuijenga miji katika maeneo yetu. Narudia, Mswahili ndio mtu wa kwanza kuijenga miji katika maeneo yetu. Na ujengaji wa miji ni katika ile misingi ya nini? Ustaarabu, kwamba maisha ya pamoja kutoka katika nomadic life kuweza kuwepo pamoja, sasa mnaishi kwa pamoja. Kwa hivyo katika sifa za Mswahili ni hayo tuliyoyataja. Kwanza ni msiri sana na hapendi kudharauliwa hata kama ni kwa ishara tu. Anakereka sana. Yaani Mswahili asli ni yule mtu ambaye hata kama unataka kumsaidia, kama wanavyosema unataka kumsaidia kweli, lakini nenda kwa udhu. Ukikosea kidogo hahitaji msaada wako. Yaani ukimvunjia heshima, ataridhika kwa kile kidogo anachokipata, lakini ailinde ile heshima. Kwa hiyo utaona kwamba hata namna ya kusaidiana ilikuwa kila mtu na udhu wake, ajue atakusaidia vipi, na mara nyingine kwa namna ambayo wewe mwenyewe unaweza usihisi nani kakusaidia. Haya ndio maisha ya Mswahili yani kiasili. Usafi ni katika utamaduni wa Mswahili. Una athari za Kiislamu, sio swala tu la kuingia msalani, lakini usafi kwa ujumla.
Lakini vile vile vyakula, Mswahili ni mtu ambaye ana tanawu katika ustaarabu wake, civilization yake, ana tanawu ya hali ya juu katika vyakula. Na taban inachangiwa na kuwa kwamba Mswahili katika kukuza jamii yake imechangiwa sana na maingiliano ya jamii mbalimbali. Kabla ya miaka 2000 iliyopita, Wachina walikuwa wameshafika ukanda wa Waswahili. Watu wa Indonesia walikuwa wameshafika ukanda wa Waswahili. Washirazi walikuwa wameshafika ukanda wa Waswahili. Of course Washirazi sio zamani sana vile, lakini na wao walifika. Waarabu wa kutoka Hadramaut, Waarabu wa kutoka Omani, hata katika nchi nyingine za Gulf kama Mabaharani kutoka Bahrain. Hawa wote walikuwa wametaraddad katika maeneo haya, na hasa kwa sababu ya kununua kile ambacho watu wa pwani wanaita boriti, miti ambayo ilikuwa inatumika kuwezeka nyumba na kujengea na kutengeneza furniture. Moja katika sababu ya safari za Waarabu ilikuwa ni kuchukua vitu hivi katika miji yetu. Kwa hivyo hawa walileta utamaduni wa spices, viungo mbalimbali, viungo ambavyo kama vile iliki, karafuu, viungo hivi tunavyovifahamu sisi, ambavyo vilifanya huyu Mswahili sasa na yeye akuze utamaduni wake wa mapishi. Kwa hivyo Mswahili katika mapishi ni sehemu katika utamaduni wake. Ikafikia hadi kwamba na mke anapimwa pia kwa kigezo cha mapishi, kwamba anaweza kupika. Kwa hivyo ikawa ni aibu kubwa kwa Mswahili mpaka hivi sasa hivi kuwepo na mke ambaye hajui kutanawu katika mapishi, hawezi akawa na aina mbalimbali. Na ndio nikumbusheni hili kama nitasahau, tunapokuja kwamba Mswahili ni nani. Sasa msafi katika vyakula ni mtu wa kutanawu sana sana, na anajaribu kila mara kubuni, na kwa sababu ya yale maingiliano na tamaduni za mbali ambazo zilikuwa zinafanya biashara za viungo, biashara za nini. Wahindi vile vile tumesahau kuwataja, Wahindi pia wamekuja katika maeneo yetu mapema. Lakini vile vile katika sanaa ya ujenzi, sio tu kwa sababu ya makazi yake, maeneo aliyokuwa anaishi ya joto, kwamba ajenge nyumba gani ambayo vipindi vyote vya wakati wa joto na wakati wa baridi itafaa, lakini ujenzi kutokana na athari za utamaduni wa hao waliokuwa wakija na ustaarabu wao. Misikiti namna ilivyokuwa inajengwa, watu wakajaribu kuiga pia na nyumba zao za kukaa. Kwa hiyo sanaa ya ujenzi ni hodari, lakini vile vile sanaa ya lugha, na huu ni uwanja unahitajia lecture zaidi ya moja. Sanaa ya lugha, Mswahili katika sanaa ya lugha ni mtu ambaye amekwenda mbio sana mpaka leo hii. Matumizi yake ya lugha, lugha ni kiwakilishi cha mambo mengi sana kwa Mswahili. Sasa elimu, alikuwa na elimu kabla ya hao wengine wote, na kabla ya kuja Mjerumani ndio walikuwa walimu wakiandika kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu ndio lugha walioathirika nayo, wakitumia maandishi ya Kiarabu kuandika Kiswahili, na ndio wakiandika mashairi mbalimbali kuonyesha zile fani za adab na fani za ushairi. Lakini vile vile ni hodari sana katika utamaduni wao. Utaona kwamba kuna vitu kama kawa. Kawa mbali na kuwa ni kitu cha urembo kikiwekwa katika ukuta au mapambo kiingia katika sebule ya Mswahili, lakini kawa ilikuwa inaashiria usafi pia, kwamba ni chakula hakikai wazi, kwamba lazima chakula kifunikwe. Lakini kawa ilikuwa inatumika kama wakala wa kufikisha jumbe mbalimbali. Yaani hawezi kawa ikawa tupu, ni mara chache, lazima itaandikwa kitu pale, na kile kitu kina risala, kina ujumbe. Kwa hiyo utakuta kawa ima ni mke ameenda kuinunua maalumu, anataka kufikisha ujumbe kwa mume, au ni mume ametoka alikotoka akainunua, lakini anataka kufikisha risala kwa mke, au ni mgeni atakayefika pale nyumbani anatakiwa afahamu jambo fulani. Kwa hiyo unapofunua kawa ile ule chakula, na mara nyingi kwamba kile chakula kinafunikwa, mgeni akiingia sasa kifunuliwa pale ndo ataona mashallah ameandaliwa nini. Kwa hivyo kinahifadhiwa, inahifadhi joto pia, hasa katika maeneo yale ambayo tangu hapo yana joto. Kwa hivyo utaona huo usafi wa Mswahili. Yaani Mswahili ukiingia kwake, hata kama nyumba ni ya udongo, ni safi, ni maridadi, chakula utakipenda namna kilivyoandaliwa, kilivyopangwa. Kwa hivyo utaona, na si hilo tu, hata katika kanga pia utamaduni wa kanga ni wa Mswahili.
Atapachika maneno pale, atasema hivi na sio haya Mswahili wa sasa hivi anayeandika wewe mtaa wa pili mtanikoma. Naam, Mswahili ana mipasho. Ni kweli ana mipasho, ana mafumbo mengi. Hapendi kuzungumza lugha ya wazi, hata kama ni Mswahili wa kawaida tu unayemuona. Yaani kukuambia kwa lugha ya wazi hapendi. Huwa anazungumza kwa lugha ya mafumbo zaidi. Na mipasho kawaida imo kwa Mswahili. Kwa hivyo lugha ya mafumbo, lugha ya mipasho ni sehemu katika utamaduni wa Mswahili. Kwa hivyo maingiliano na kuchangamana sehemu kubwa katika utamaduni wake. Ukarimu, ni mkarimu. Hata msemo wa mgeni njoo mwenyeji apone hauna maana mbaya, una maana kwamba kile ambacho kinaenziwa na kuhifadhiwa sana cha maana hakitolewi ila mgeni akija. Kwa hiyo kinapotolewa mgeni akija, na yule mwenyeji anapatia hapo hapo kwamba alikuwa asile huyu kuku, lakini imebidi aliwe. Sasa hali mgeni peke yake na sisi tutakula, sio? Kwa hivyo haina maana mbaya, ina maana ya heshima kwa mgeni. Mswahili anataka mgeni akitoka kwake atoke, yani ameburudika, asione kasoro. Sio kasoro tu katika chakula, asione hata kasoro baina ya mume na mke, asione kasoro hata katika malezi watoto. Analinda sana ile heshima ya kwamba pasisemwe dhidi yake jambo, kwa sababu Mswahili anasema sana akiona. Sasa tusimame hapo kwanza. Haya ni baadhi tu ya Mswahili kiasili, na kila mmoja akiyasikia haya, na sote tunajifaharisha kwamba Uswahili umebeba ladha ya Kiislamu, una vionjo vingi vya Kiislamu na ndio asili ya Uswahili. Sasa ukimsoma Profesa Abdul Sharif, kwa watu wanaosoma history wengi katika maeneo ya huku kwetu lazima umsome Profesa Abdul Sharif, na sisi tukiwa chuoni tukimsoma, lakini mwishowe hatimaye nimegundua kwamba huyu ni Mzanzibari. Kumbe ni moja katika jamaa wa mzee Bwana Ali Sharifu ambaye alifariki hapa Arusha, wana ujamaa. Sasa huyu Profesa Abdul Sharif katika maneno yake anazungumza kuwa Zanzibar ilikuwa ni eneo ambalo pakipigwa ngoma, eneo la ukanda wote huu watu wanacheza, watacheza ile ngoma. Kwa maana ilikuwa Zanzibar ni kibla cha eneo lote hili. Eneo lilikuwa limeathirika na watu walikuwa wanatamani ustaarabu wa Kiswahili. Ndio ukiona Wanyamwezi walokwenda Zanzibar, ukiona Wanyamwezi nini, watu wa kutoka huko Wasukuma, watu wa kutoka bara kwenda kule, walikuwa wanakwenda kama watu ambao ile civilization kwao ilichelewa, lakini wengi waliathirika na tena wameingia katika jamii ile. Wazanzibari wengi ni watu wana asili ya Unyamwezi pia, lakini ile asili yao iko mbali. Mtu anaweza kusema mimi bwana na asili hii na asili hii, lakini bibi yangu fulani alikuwa hivi, lakini Wanyamwezi wengi. Sasa walipoingia kule waliathirika na utamaduni ule, na wengine katika Waswahili walikwenda wakaishi maeneo ya Shinyanga ya wapi na kuendelea. Sasa Profesa Abdul Sharif anazungumza namna ambavyo Zanzibar ilikuwa ni kibla, na kwamba ngoma inayopigwa pale Zanzibar watacheza watu wa ukanda wote wote huku, yani maanake wanasikiliza kwamba nini Zanzibar inasema, ina mwelekeo gani na utamaduni gani, wanaiga. Sasa kama hao watu wengine waliathirika na Mswahili, ni kwa sababu Mswahili alikuwa na utu, Alikuwa ana uhayawani, alikuwa na maadili, alikuwa na heshima, alikuwa ameendelea. Walikuwa na mambo mengi ya kusema kama wanamwabudu Mswahili, lakini kwa hakika walikuwa wakiabudu yale mambo ambayo kweli ni mafunzo na maadili mazuri ambayo Uislamu vile vile unaagiza. Mswahili wa leo sio yule Mswahili wa jana, na si mtu ambaye analinda yote haya. Una nafasi ya kusema kwa sababu gani. Unaweza ukazungumza sababu za kihistoria kwamba bwana, ukoloni ulipokuja ulibagua, ukafanya hivi, ukaelimu, ukapendelewa hawa, ukafanya, lakini ukweli ni kwamba kuna sababu za msingi zaidi. Lakini kwanza, Mswahili ni nani? Huu mjadala nyie mnaofahamu na nyie wote mmesoma katika shule. Mswahili ni nani? Je, Kiswahili ni Kibantu? Je, Kiswahili kilianza lini? Je, Kiswahili ni lugha mseto? Mjadala mnaifahamu nyote. Na hakika kuna mambo mengine pengine nikiyasema nitakuwa nimetofautiana na watu wengi ambao wanazungumza kuhusu Mswahili ni nani. Kila mmoja anajieleza.
Yaani mtu mwingine anataka kuonyesha Mswahili ni sisi tu, wengine si Waswahili. Hatupiganii sisi kuwa Waswahili kwamba kuna kitu kikubwa sana, Mswahili mwenyewe ashapotea, sio? Lakini tunachotaka kuzungumza kile tunachokiamini kwamba mtu anaitwa Mswahili yupo, lakini ni nani huyu? Je, ni yule anayeishi tu kule pwani au Uswahili umetoka mipaka yake ya kijiografia? Mimi naamini, waliyadhu billahi min kauli mimi, lakini naamini Mswahili sio mtu anaishi pwani tu. Uswahili ulipokuwa mzuri sana ulitoka mipaka yake ya kijiografia ukaenda mpaka nje ya eneo la Sahil, yani la pwani. Sababu neno Kiswahili mnajua asili yake kutokana na Sahil. Kwa hivyo si lazima awe ni. Kwa hivyo Mdigo aliyetawaliwa na utamaduni wa Kiswahili ni Mswahili. Kuna watu waliowatoa watu wa Mijikenda kwa upande wa kule Kenya, Mombasa, kwamba hawa si Waswahili. Lakini mimi nauliza swali, hivi mtu aliozaliwa hapa Arusha ambaye akikulia tu na akiinukia lugha anayojua ni Kiswahili tu, maisha na utamaduni wake ni wa Kiswahili, mavazi yake na namna ambavyo misamiati inayotumika ni ya Kiswahili, japo anaweza kusema mimi ni Mchaga kwa sababu baba yake alipohamia hapa alikuwa Mchaga, lakini hajui Kichaga hata kidogo, na mila za Kichaga mpaka afundishwe kwamba sisi Wachaga hivi. Huyu unataka kumuita nani? Yule Mwarabu aliyechanganya tulokuwa naye sisi hapa, ambaye Kiarabu hakijui kamwe na huko Uarabuni hajawahi kufika, lakini kazaliwa katika jamii ni Kiswahili tu anakizungumza. Wewe utamuita nani huyu? Kwa sababu hatuzungumzi kuzungumza tu. Yaani wazee wetu walipokuwa na maneno ya Kiswahili wakiyazungumza, wakisema samadari, japo walikuwa wakiishi, walikuwa na kitanda cha samadari pia. Yaani kile kitanda cha samadari pia walikuwa nacho. Kwa hivyo hawakuwa wakizungumza lugha tu, yale maneno yalikuwa yanaakisi maisha ya kila siku. Kwa sababu tunasema mara nyingi kwamba si lazima, yani lugha si njia ya mawasiliano tu, bali ni wakala wa kubeba utamaduni. Lugha ni wakala wa kubeba utamaduni wa watu. Kwa hivyo kuna watu walioishi. Kwa nini jamii zetu tulikuta kuna watu katikati ya mji wanaishi pale, waliokuwa wanaishi maisha ya Kiswahili ndio wakatengeneza miji, sio? Utamaduni unabebwa vipi? Tunapozungumza neno teacher na tunazungumza neno ustadhi, wewe unaonaje taswira? Ukisikia teacher alafu ukasikia ustadhi, taswira yako ikoje? Hebu niambie, umechora picha gani kwenye kichwa? Ukishazungumza ustadhi, ustadhi ni mwalimu tu bwana, na teacher ni mwalimu tu, eh? Huo ndio ukweli, eh? Huo ndio ukweli. Lakini hili neno la Kiarabu ustadhi linakupa taswira tofauti na teacher. Kwa sababu mara nyingi sana teacher hafanani na ustadhi. Labda kijana Musa anakumbuka sisi tulipokuwa tuki practice ualimu, tulikuwa kwenye tukiwafundisha. Unakumbuka tulikuwa tunavaa vipi? Mimi nilikuwa nalazimika kutoa kanzu na kuvaa, sio kuvaa tu shati na suruali, na kuchomekea. Kwa sababu uticha lazima ufanane hivyo, eh? Uticha unaambiwa ni ethics za walimu. Lakini kwa hakika ni uticha una utamaduni wake, sio? Kwa hivyo ukionekana umevaa yebo yebo, umevaa makobadhi, hata kama ni ya 200,000, yale makobadhi, umekiuka kanuni za uticha huo. Au umevaa shati yako mashallah mardadi, lakini hukuchomekea. Chomekea kuwa ndio ticha huyo. Haya, na ustadhi atavaa kanzu yake, atavaa kofia yake, yani anajulikana ustadhi, sio? Ndio nataka kusema kwamba haya maneno yanakuja na tamaduni zake, si maneno tu. Kwa hivyo Mswahili ni mtu ambaye lugha yake ya kwanza, kwa lugha nyingine nasema lugha ya mama ni Kiswahili. Lakini haiwi Kiswahili tu. Anakwenda chooni, anabeba maji, kwenda kwa sababu ya utamaduni ule, lugha yake ana maneno ambayo utasikia subhanallah, pengine haliswali hata lile jamaa, astaghfirullah, la haula. Sasa ukiona mtu ambaye anasema la haula, ndio nataka kusema kwamba Ndio utaona kwamba ni vigumu sana ukawa Mswahili kisawasawa kama hujawa Muislamu. Yaani wengine wataniwia radhi nikisema maneno hayo, kwa sababu utamaduni, sisemi kwa ubaya, kwa sababu unaposema la haula ni umefupisha tu la haula wala quwwata illa billah. Kwa nini useme la haula? Lazima ule utamaduni wa Mswahili kutambua kwamba kuna Mungu upo katika Kiswahili, upo kwa Mswahili. La haula. Nimesema mara nyingi, ninasema hakuna cha msalia mtume. Nasema mswalie mtume ni kwa sababu msalieni mtume jamaa, msalieni mtume hutumika zaidi kuondosha mizozo na kutatua tatizo katika jamii. Sasa kumbe watu wakiambia msalie mtume, ukishamsalia mtume huwa pressure zote zinashuka. Sasa hakuna cha msalia mtume. Sasa unaelewa maana yake? Kidole cha shahada unaelewa maana yake? Sasa na ndio hapo ambapo hatutaki kuingia kwamba kuna mapinduzi yanayofanyika katika lugha ya Kiswahili. Hichi kidole kinapewa jina jingine, namna ya kushangaa nyingine, hata hatimaye Uswahili utavuliwa lile vazi lake. Atakuwa Mswahili wa leo hana harufu ya wala ladha wala vionjo vya Kiislamu. Lakini asili ya Mswahili ana vionjo vya Kiislamu, na ili uwe Mswahili kisawasawa na vionjo vya Kiislamu. Sasa huyu Mswahili wa leo ana heshima, anajali utu. Yaani sisi leo hii tunajali vitu hivyo. Yule wa jana ambaye haombi, ambaye ukikosea kumsaidia hataki msaada wako, hata kama umekuja mwenyewe, huyu wa leo anakukalia tahiyatu. Tofauti. Kwa hiyo kinachotakiwa sio kukana Uswahili, ni kurejesha heshima ya Uswahili. Kwani hawa wazee waliokuja katika miji hii kama ni Arusha pale, Uchagani pale, Kilimanjaro katikati pale, walikuwepo, sio? Na wakajenga miji, wakatengeneza civilization ya kwanza. Wakati ambapo watu wakiishi, ukiingia huko ndani kuna kajumba hapa, kuna kajumba kule, kuna kajumba pale, eh? Si ilivyokuwa hivyo jamani? Miji ya kwanza imejengwa na nani? Nenda Songea huko, nenda Shinyanga huko, nenda Tabora wapi, nenda sijui Bukoba sijui. Miji ya kwanza pale center pale watu walipoishi maisha ambayo ni civilized life. Maisha ambayo ni civilized. Nyumba zimepangana, sio jirani yuko kule, mwingine kule, mwingine kule. Hawa watu hawa kwa nini waliishi vile? Inawezekana walikuwa na makabila tofauti, lakini kuna kitu kiliwakusanya pale, Kiswahili, Uswahili. Sasa kama waliweza kujenga miji, wakaishi pamoja, wakasaidiana, wakakirimiana, yani Mswahili hapiki kitu kizuri ila atakipeleka kwa jirani. Kawa ile itafunika kitu, bebwa, mtoto atapeleka kule. Na Mswahili ni kwamba huwezi ukakaa pale ukasubiri chombo upewe, haupewi, kwamba wewe nenda, umeshaleta, nenda zako. Kama ni mtoto ambia wewe nenda tu, nenda tu. Ni kwamba kesho lazima kiletwe kile chombo na chenyewe kimefunikwa kawa na kitu. Hakubali akurejeshie wewe chombo chako kitupu. Haya, waleo yuko hivyo. Yeye kwanza atataka hasa usikie hiyo harufu ya biriani, lakini hakupelekei. Kwa hivyo Mswahili hasa ni mtu wa namna hiyo, ile socialization kwake ni kubwa, yale maingiliano. Sasa kama waliweza kujenga miji na jamii namna hiyo, sisi tukakuta, tukazaliwa, tukaona yale maisha ya wazee wetu, eh? Kwa nini leo hii sisi tunakimbia miji tunaachia wengine? Yaani ile miji sasa sio ya kwetu. Hatuzungumzi miji ya maeneo kama Arusha, zungumza miji ya maeneo hata kama Tanga vile. Ile miji sasa tuloiandaa tukaijenga sio ya kwetu sasa. Tunakwenda mahala huko, wengine wanasema ushenzini, panaitwa uswahilini. Maisha ya dhiki, ya tabu, maingiliano ambayo hayana hata maadili. Yaani huwezi kulea pia mtabu. Hiyo ndio hadhi ya Mswahili. Sasa imefikia mahala kwamba ukiitwa Mswahili umetukanwa. Ukiitwa Mswahili ni tusi, lakini si heshima ya Mswahili kiasli. Sasa namna gani watu watarejesha na lini walipoteza? Mimi naamini haya yote ya mkoloni kaja kawapa watu kipaumbele, wengine kawadharau, haya yametokea. Lakini kubwa kuliko yote ndugu zangu sio huko. Kubwa kuliko yote ni kazi, uwajibikaji. Pindi aliporelax akagundua kwamba watu wanamtizama kama mwenyewe, si ndio? Mtu ambaye kaendelea, amestaarabika, Mwinyi, eh? Aliendelea kuwa Mwinyi kweli, aliendelea kuwa Mwinyi kisawasawa.
Kawa si mtendaji, si mwajibikaji. Hilo ndio tatizo kubwa. Ikiwa katika miji ya pwani mpaka leo hii mtu na midevu yake bado ma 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 anaita mama yule, na analelewa, analishwa, anavishwa, anafanyiwa kila kitu, anakulia hivyo, hafanyi kazi. Utendaji na hata misemo ya na methali mbalimbali za Mswahili wa asili zilikuwa zinahimiza kazi sana, kwamba mtu anatakiwa awajibike, sio asubiri. Na katika vitu ambavyo mimi naviona ni kwamba ilipofikia mahala sasa, kwa kuwa Waswahili wengi wana asili ya Yemen, wana asili sijui ya Oman, Omani kule, wana asili sijui ya wapi, wametoka wamekwenda huko nini, ikadevelop tabia moja mbaya sana ya kwamba sasa anatumiwa pesa. Wale jamaa waliokuwa Yemen wanatuma, waliokuwa Oman wanatuma, akarelax, bajeti yake ya mwaka mzima ina uhakika. Mswahili amekaa tu anasubiri mjomba atatuma, kazi ni wangu atatuma, fulani atatuma. Kuna vitu vingi vimechangia sasa abweteke. Waswahili wanasema ada ya mja kunena, muungwana ni kitendo, vitendo. Tumeelewana? Mswahili anasema kweli, anazungumza, maana ada ya mja ni kunena, lakini muungwana, mtu muungwana ni mtu anayetenda na anafanya kazi. Kwa hiyo Mswahili akiamini kwamba uungwana ni kufanya kazi, kwa sababu katika moja ya mambo ambayo katika fasihi ya kufahamu jamii ni kuona misemo yao, kutizama methali zao, kutizama mashairi yao, yanakupa taswira ya maisha yao. Kwa sababu wao wakisema ada ya mja ni kunena, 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 kuzungumza ni tabia ya mja. Lakini unapomtaka kumpima mtu muungwana, mpime kwa nini? Kwa vitendo vyake. Hivi ndivyo Mswahili alivyoamini. Mswahili anaamini kwamba mgaagaa na upwa hali wali mkavu, kwa maana kwamba usikae tu hivi ukasubiri, lazima uende katika eneo la pwani ambalo ufanye jitihada kidogo, maji yakisha ondoka ndio yamekupwa, si ndio? Tembea katika maeneo hayo, hutokosa hata mabaki ya neema za bahari. Kuashiria kwamba anatakiwa atoke mtu, asikae tu, kwamba mkaa bure mwenda bure sio mtembea bure, si sasa na mkaa bure, kwamba tembea utoke, hangaika, nenda huku nenda kule, sio? Kwa sababu kwa kutoka unaweza ukapata. Kwa hiyo Mswahili akiamini hivyo, akiamini swala si kukaa tu, toka. Lakini waleo yuko wapi na hii misemo? Uungwana wa mtu kwa vitendo leo hii unaweza kwa upimo kwa uona amekuwa ni mnenaji zaidi kuliko kuwa ni mtendaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba heshima ya Mswahili na hadhi yake itarejeshwa pale atakapowajibika. Na sisi sasa tunaelekea, sisi wote almost ni kama tunaelekea kuwa wazazi, sio? Unapokuwa mzazi wewe ukazaliwa katika jamii yetu ya Kiswahili, kisha ukakubali kuishi yale yale maisha, kizazi hata kizazi hakitobadilika. Lakini tujaribu kuleta sura tofauti. Watoto kama hawajasoma, watoto wetu, kwa nini usiajiriwe wewe? Yaani imebaki tu matusi kwamba wewe washenzi tu ametoka wewe, huyu tu anakuja kutuambia nini sisi wenyewe, eh? Lakini ni maneno tu. Uungwana si maneno, ni vitendo. Ndio maana nikasema kwamba kinachotokea sasa hivi ni kwamba wale walioonekana washenzi sasa hivi jana, leo wanaingia nyumba zetu na tunawapigia magoti, tunawaabudu, eh? Na watoto wetu tunawapa. Na sisemi kwa ubaya. Nenda Kenya leo hii, nenda Mombasa leo hii, hao walikuwa wakiitwa kwamba Wakikuyu sijui Wajaluo nini, wanaoa, wanachukua nyumba zetu, wanachukua hata mabinti wa Kiarabu. Na ataleta nyumba na mkwe ataleta nani chakula, na baba mkwe atakula. Na baba mkwe atamtetea. Atamtetea ndio. Na mashemeji watamwandama, anakuwa ni kibla cha familia. Sasa haya sisemi kwa dharau, kwa hakika nasema kwa sababu yanaleta machungu ambayo watu wanatakiwa wazinduke. Nyumba zetu tunaweza kurejesha heshima kwa kufanya kazi. Na kufanya kazi, baba ndio anaweza kusimamia kujenga hilo. Sasa ikiwa baba hafanyi kazi, mama akatoka kufanya kazi, akalisha nyumba, heshima ya nyumba lazima ivunjike.
Na ndio maana nikasema miji sasa tutafikia mahala tutapisha wengine. Mtabakiwa na misikiti tu, kwa sababu ndio hivyo misikiti, na ikiweza kuuzwa, kwa sababu tukishamaliza zote sisi kilichobaki ni nini? Taasisi dhaifu kabisa ambayo kila mtu anaweza kuingia ni msikiti. Ndio utaona migogoro ya msikitini haiishi. Kwa hakika tumemaliza vya nyumbani, tutakwenda kule. Sasa hii ndio hali yetu sasa hivi. Ndio hali yetu, na namna ya kukomboka hakuna nyingine ila kuwajibika. Na nyie wazazi wapya sasa hivi mnaezaa sasa hivi, watoto wanakuwa, jitahidi kwamba usitoe nakala za watu waliokuwa mjini. Sisi sio kina, hatusemi mtu mwingine, tunazungumzia sisi, eh? Kwa sababu mimi naweza nikasema haya, lakini naye ndugu zangu ambao na wewe wametopea katika maisha hayo, kumtoa pale ni mtihani. Sasa katika hali kama hiyo hatuwezi kuleta mabadiliko tukaleta hadhi na hii heshima kwa huyu mtu anayeitwa kuwa ni Mswahili mpaka tufanye kazi kwa bidii, kwa jitihada zote. La sivyo tutaajiriwa kwenye hoteli kufuta meza, tufanye hivi na hivi. Ukienda katika miji yetu, kama unaingia pale katikati bondeni, kwa sababu majina yote tunashare sisi Waswahili, utakuta Kaloleni ziko nyingi, bondeni ziko nyingi, eh? Sijui Makadara, sijui manini, eh? Sasa ukienda pale, hata anaenda katika mji wetu, kakute watu wa bodaboda pale, kamtizame mtoto wa mjini yupo, bado anaamini kwamba yeye ni muungwana na ana heshima, hawezi kufanya kazi ile. Lakini ukweli ni kwamba yule ambaye haamini hivyo, anaonekana kama mshenzi, ndiye kesho atakayekuja kununua kile kinachokufanya uwe muungwana. Atanunua nyumba yako, atanunua kingine, kwa sababu amekubali kuanzia alifu. Sasa tunapigania heshima ambayo hatunayo, ishakwenda. Yani Waingereza wana msemo wao, wanasema kwamba huwezi ukala keki ukaendelea kuwa nayo bado. Umeila alafu bado unayo. Yani kitu umeshakila alafu bado unacho, haiwezekani. Sasa ile heshima tumeshaipoteza, lakini tunaipigania wakati haipo. Sasa namna ya kuirejesha ni kukubali kuanzia alifu. Tusichague kazi. Katika miji yetu ile kuna wale watu wanafanya kazi zile zile na nini, karanga anauza na nini, anifanya. Kwa sababu tusipokubali leo kuingia, tutaingia kesho tukiwa wanyonge zaidi. Tutaingia kwa wanyonge zaidi. Sasa huyo mtu akija mtu akaposa pale binti yako ambaye wewe unaona kwamba ni binti ambaye mashaallah ana heshima zake, mashaallah anapendeza, mashaallah anavutia, lakini wewe huna chochote. Huyu akija ataka kukirimu mara mbili, mara tatu, mara nne, mara nyingi sana imetokea kwamba mtu anajua ugonjwa wetu ni ugonjwa wa jamani kusilimu tu. Atatamka zile shahada mbili utampa, kisha baada ya muda anarejea katika mila yake. Na hivi visa ni vingi, mimi mwenyewe binafsi ninavyo zaidi ya kimoja katika familia yangu, kwamba anapokuja basi siku hiyo hiyo sisi na namna tulivyokuwa wakarimu, wepesi sana wa kumkubali mtu, shampokea, msilimisha, alafu nampa binti yako, kisha akishaenda akapata anachokitaka, anarudi katika mila yake. Kisha wewe una khiari, imma utupiwe mzigo wako au ukubali hayo madhila. Na tunavyokwenda hivi tutatoka vile vile. Zamani ilikuwa haiwezekani kutoka katika mila ya Islam, ni ngumu sana. Sasa hivi ni kawaida, na anayetoka pia anarudi nyumbani na watu wanaishi kawaida, wala hatengwi. Sasa nachotaka kusema ni kwamba bado tuna nafasi sisi ya kujifaharisha, lau kama tutafanya kazi kwa bidii tukarejesha ile hadhi na heshima yetu. Nasallallahu al-auna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala.